Na mtazamaji wa Ruvuma TV, karibu katika mahojiano haya ya moja kwa moja ya tathmini ya mwaka mmoja wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunajaribu kufanya tathmini na tunazungumza na watu mbalimbali, hususan wadau wa maendeleo upande wa sekta binafsi. Leo tunazungumza na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Prima Auto Garage Company Limited, na tunazungumza naye kuhusiana na haya ambayo nimekuambia hapo awali, tathmini ya mwaka mmoja wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante sana, naitwa John Donasian Njau, mkurugenzi wa Prima Auto Garage Company Limited. Nasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tunaitika kazi iendelee. Naam, tunaangalia tathmini ya mwaka mmoja wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anatimiza mwezi huu wa tatu, na kuna mambo mbalimbali ambayo yamefanyika, lakini sekta binafsi pia mmekuwa mkishiriki kwa namna moja au nyingine katika kumsapoti au kumuunga mkono katika hili. Wewe ni moja kati ya wadau wa sekta binafsi ambao mnatumia nafasi yenu kuisaidia serikali katika kuajiri watu mbalimbali. Kwa mtazamo wako, unazungumziaje kipindi sasa hiki cha mwaka mmoja wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Moja kwa moja ni vigumu kuweza kueleza, lakini kuna mitizamo aina tofauti. Inaweza kaweko chanya, hasi na wasiwasi au matarajio. Kwa hiyo nasema kwamba huwezi kuongea moja kwa moja kwamba iko hivi vile, lakini tunaweza kusema kwamba kama tunavyojua Mheshimiwa Rais aliingia madarakani kwa staili yake, kwa sababu ni jambo ambalo lilitokea ambayo Tanzania haikuwahi kutokea. Rais alikuwa madarakani, alifariki, na hivyo yeye bila kujua, nadhani alikuwa Tanga, alipewa taarifa za yeye kuchukua nchi. Kwa hiyo hata yeye ni jambo ambalo lilikuwa limemshtua na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo cha kwanza, ule mshtuko ambao ulikuwepo kwa Tanzania ni kwamba sasa watu wameshaweza kuanza kuona kwamba kumbe inawezekana. Yaani Tanzania inaweza kaendelea kuwepo bila yule ambaye tulikuwa tunamtarajia au yule ambaye tulikuwa tumemchagua. Huo ni mtizamo namba moja. Na kwa kweli ukichukulia, jaribu kufanya tathmini kwa mwaka mzima, tumekuwa na amani ile ambayo tunaitarajia, shughuli zimekuwa zinakwenda, nchi inakwenda, gurudumu linakwenda. Yeah.
Na katika kipindi hiki cha mwaka moja kuna mambo kadhaa pia yamefanyika. Tumeona katika sekta ya elimu, tumeona katika sekta ya afya, lakini pia tumeona hata katika sekta zingine za miundombinu na mambo mengine yamekuwa yameboresheka. Kwa mfano kwenye sekta ya elimu tumeona kwamba kulikuwa na hela zile za Uviko 19 ambazo zimeenda kumaliza utata wa uhaba madarasa kwa shule zile za sekondari, hususan kwa wale ambao wanaanza kidato cha kwanza. Na kipindi cha nyuma, nadhani kwenye kipindi chenu cha nyuma, miaka ya nyuma, tumekuwa tukiona kwamba kulikuwa na makundi, yani kundi la kwanza, la pili na la tatu ndo wanaenda kwa makundi kuanza kidato cha kwanza. Hilo kama mkurugenzi unaliona limefanyika kwa namna gani? Lina tija kwetu au vipi kwenye sekta binafsi?
Kwanza ni vizuri tuelewe kwamba swala hilo la fedha ya Uviko ni kama jambo ambalo limetokea tu duniani. Umoja Mataifa umeweza kuona kwamba kuna nchi ambazo zimeathirika sana, kwa hiyo wakaweza kutoa msaada kama huu. Kwa hiyo hii ingeweza ikatokea kwa kiongozi yoyote ambaye angekuwa madarakani, lakini naweza kusema kwamba kwa Tanzania fedha hii inaonekana imetumika vizuri. Tunaona madarasa mazuri yamejengwa, idadi ya wanafunzi ambao wanaenda mashuleni wengi zaidi. Kwa hiyo mi nasema kwamba fedha hii imetumika vizuri sana kwa upande wa Tanzania. Yeah.
Na mtazamaji, tunaendelea na mahojiano haya ya moja kwa moja na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Prima Auto Garage hapa Songea mjini, eneo la Sido ndiko ambako anapatikana. Nyinyi kama sekta binafsi, matarajio yenu kwa miaka inayokuja mnazungumziaje?
Kwanza naweza nikasema kwamba tukijaribu kulinganisha awamu iliyotangulia na hii sasa hivi, tunaweza kusema sekta binafsi kidogo imekuwa na utulivu zaidi au hofu imeondoka. Lazima tujue kwamba kila mtu ana staili yake ya uongozi. Sitaki kulinganisha awamu zote, lakini awamu ya tano walikuwa na mtizamo wake ambao au staili yake ya uongozi ambayo kwanza lazima ujue kwamba si kiongozi mmoja ndio anaongoza nchi. Ni mfumo.
Sasa kipindi kile mfumo kwa mfano wa kodi, mfumo wa elimu na kadhalika, unaweza ukaona kuna badiliko, ingawaje ni watu wale wale. Sasa inategemea yule kiongozi wa juu. Kwa upande wa sekta binafsi tulikuwa na hofu sana. Hofu sana kwa sababu kazi ambayo umeifanya pengine kwa miaka 10, 20, 30, unaweza ukajikuta kwamba umefilisika kwa sababu ya misimamo iliyokuwepo. Wakati mwingine unaweza ukapigwa faini ambayo ni ya ajabu, wakati mwingine nasema ni ya uonevu. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu unapotea mwelekeo. Nadhani unakumbuka ile suala la viroba. Kuna watu walijiua, kuna watu walikufa kwa kioro. Suala la bandari kule, kuna viongozi waliachishwa kazi ndani ya siku mbili tatu amekufa. Sasa hii ni kutokana na mtu kukosa fursa ya kujieleza au pengine kupata ule uwazi kwa nini jambo hili limekuwa hivi na kadhalika. Kwa hiyo sekta binafsi naweza nikasema kwamba kidogo imekuwa na utulivu, na wazungu wanasema kwamba unasai ni kama vile kuhema kwa kupumzika. Hiyo ndio imetokea, lakini nayo ina athari. Wakati mwingine kama mtu unapumzika kwa kurelax, yani unaona kwamba sasa shida imeisha, inawezekana nchi ikawa imeenda pabaya. Lakini niseme umoja ule wa Tanzania, kusudio letu la kujenga nchi kwa pamoja, mi naona kama sasa tunasikilizana zaidi ukilinganisha na hapo nyuma. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa
Kwa mantikio kwamba unataka kusema kwamba katika kipindi hiki cha mwaka moja uhuru ule wa kujieleza umerejea katika hali ya kawaida.
na imani hiyo na inaonekana.
Katika kipindi hiki cha mwaka mmoja wa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna kitu gani ambacho nyinyi mnaweza mkasimama kama sekta binafsi au wewe kama binafsi hapa mkurugenzi ukasema hiki ni cha kujivunia?
Mi naweza nikasema kwa kifupi sana kwamba sasa tunashiriki katika kujenga nchi. Ushiriki huku maana yake ni nini? Kwamba tunalipa kodi, tunaanzisha shughuli zetu katika hali ambayo una matarajio kwamba kuna future, kuna baadaye. Kuna wakati mtu unaweza ukakuta kwamba umeomba vibali kwa mfano labda vya kujenga kitu fulani, lakini baadaye unakuta watu wengine labda NEMC au kitu gani wanakuzuia. Lakini sasa hivi kuna kusikilizana kwingi sana kwamba kuna mwingiliano, hii kitu naita mtambuka, kwamba kuna mwingiliano kati ya idara moja na nyingine, wizara moja na nyingine. Kwa hiyo unakuta kwamba shughuli zinakwenda, na hata pale ambapo tuna mabaraza yale ya biashara na kadhalika, mi naona kuna hali ile ya mshikamano wa kujenga nchi kwa pamoja. Hiyo ndio tunachoona kwamba tunajivunia.
Hilo unalizungumziaje, uhaba wa ajira kama mkurugenzi?
Kwa kweli tatizo kwa Tanzania ni kubwa. Vijana ambao hawana ajira ni wengi. Vijana ambao wanajaribu kujiajiri nao ni wengi, lakini matarajio yamekuwa yako mbali sana. Unajua, unavyotaka kujiajiri lazima uwe na uvumilivu wa miaka kadhaa ili uweze kuvuka. Sasa mimi naona kuna tatizo kwa sababu aidha mitaji inakuwa midogo, hasa tunavyokuwa tunashindana na mataifa mengine au kidunia. Unakuta kwamba aidha tunaanzia pa chini sana mpaka kwamba unaweza kuja kushika kasi. Hiyo nayo ni tatizo. Lakini niseme kwamba kuna kitu ambayo kinaendelea Tanzania kwa sasa hivi ambacho si kizuri sana. Imani, kuaminiana kumepungua sana. Sijui hilo tatizo ni nini. Nadhani kwa mfano juzi juzi kuna swala la mauaji ambayo yalitokea kiasi kwamba tulifikia mahali kwamba serikali ikaamua kuunda tume kuchunguza tatizo ni nini, na walihusisha wizara mbalimbali, ustawi wa jamii na polisi na kadhalika, kuona kwa nini sheria zipo lakini matatizo yanatokea. Sasa hivyo hivyo kwa upande wa vijana, vijana wetu wa Tanzania wana nafasi sawa na vijana wa sehemu zingine katika kukubalika kuajiriwa? Kwangu mimi naona bado sio sawa.
Yaani vijana hawaaminiki.
Kwa sababu gani?
Hawaaminiki aidha. Unajua wakati mwingine kama mtu umesubiri jambo kwa muda mrefu ukawa umechoka, unaweza usio na uvumilivu zaidi. Kijana anamaliza chuo, ana deni la serikali. Hapo hapo deni hilo sijui kwa sasa, lakini nadhani lilikuwa na interest ilikuwa inaendelea. Sijui kama ipo bado. Sasa unakuta kwamba kijana ana matarajio, kwanza umri unamdai, anataka aweze kufanya hili na lile ili kuendana na umri unavyokwenda. Sasa wengi hawana uvumilivu au ule muda hautoshi. Kwa hiyo naona kwamba kuna tatizo ambalo nisingependa kulizungumzia sana, ila tujue kwamba vijana wengi Tanzania si wavumilivu kiasi cha kuweza kusubiri hadi muda ukasema.
Haya, vijana wengi sio watu wa kuvuta subira au wavumilivu. Na tuna matarajio ya sekta binafsi kwa miaka iliyosalia, miaka kama mitatu ambayo imesalia. Matarajio yenu ni yepi ikiwa mmeanza kupata matarajio ambayo mnaeleza kwa sasa?
Ni ile stability, yani biashara kwenda katika hali ambayo ni constant, kwamba inaweza ikawa inakuwa inakwenda. Tulikuwa na mawimbi kwamba ipo kesho haipo, au ipo inakuwa vizuri kesho inabomoka. Lakini sasa hivi kuna hali fulani ambayo ni shwari ambayo tunaona kwamba inatia moyo.
Inatia moyo.
Yeah. Kwa hiyo matarajio ni makubwa kwamba huyu mama tunaenda naye vizuri, Mheshimiwa Rais. Lakini yako mambo ambayo kwa kweli mimi yananipa wasiwasi. Hatuongelei sekta binafsi peke yake, tunaongelea kama Watanzania. Sijui kama itakuwa ndani ya mada kwa sasa, lakini hili tatizo mi naliona upande huu wa upendeleo.
Upendeleo kwa maana katika madaraka,
Upendeleo kwa sasa hivi inazidi kuleta mashaka. Inaonekana kama wakina mama wameachwa nyuma sana.
na kwamba wanapigwa msasa, wanabustiwa sasa au
Sasa naangalia tuna vijana wa jinsia zote mbili, sawa? Lakini hali inayojionyesha sasa hivi, hawa wa jinsia kike wana nafasi nzuri zaidi kuliko hawa wa kiume. Hiyo ndio shida. Na tunaongelea vijana, tunaongelea matarajio na kadhalika. Lakini kuna ambao wanaambiwa labda watapewa mikopo isiyo na masharti magumu, lakini wengine ni kimya. Hili ni tatizo. Au tunasikia kwamba tunataka 50 kwa 50. Ina maana kwamba wewe umefaulu, kama umefaulu vizuri wewe mwanamume umefaulu vizuri, lakini kuna mwingine ambaye yeye binti sasa hakufaulu kama wewe, lakini unaweza kukuta kwamba yule ambaye hakufaulu vizuri anachukuliwa, wewe unabaki. Kwa hiyo hofu inajengeka.
Kwa hiyo mtazamo wako kwamba baadaye kunaweza kukaletwa shida, kukatokea na shida katika familia
Iko shida kubwa ambayo itaendelea na huenda ikaanza kugusa swala la kuishi kwa watu, swala la ndoa linaweza likaguswa kabisa ndani ya Tanzania, ikaleta shida kubwa.
na ikaleta shida. Na labda kwa kumalizia, maana tulikuwa na muda mfupi sana kufanya haya, kwa kumalizia tu nyinyi kama sekta binafsi, endapo mnapewa nafasi sasa labda kukutana katika kipindi hiki cha mwaka mmoja, nini ambacho labda mngependa kumwambia Mheshimiwa Rais? Labda ingaje ameonekana kufanya vizuri katika mambo mengi, lakini changamoto lazima ziwepo. Hakuna mtu ambaye anaweza akafanya vizuri alafu akaonekana asiteleze, kwa sababu hata Biblia inasema hakuna mwanadamu aweze kufanya mema asifanye dhambi. Sasa matarajio kwenu nyinyi kama mnapewa nafasi ya kukutana na rais sasa, mna jambo gani ambalo mnaweza mkamshirikisha? Swali langu la mwisho hilo.
Kwanza natambua kwamba serikali imejitahidi sana kuondoa zile kodi ambazo ni kero, lakini kodi zetu bado ziko juu. Mimi kilio changu au sekta binafsi kwa wengi wanavyozungumza kwa kweli ni hizi kodi ziweze kupungua. Ndiyo tunao wajibu wa kujenga nchi, lakini ili tuweze kwenda katika hali ambayo ni soft, hali ambayo kwamba haina kusukumana, hizi kodi inabidi tuziangalie. Nadhani unafahamu kwamba sekta binafsi kwa Tanzania imekuwa baada, nadhani ilikuwa ni awamu ya pili. Awamu ya pili wakati wafanyakazi wanapunguzwa, walihamishiwa kwenye kundi la pili La kujiajiri. Sasa kujiajiri huku maana yake kuna kushindana zaidi. Kama kuna mahali ambapo alikuwa na kiwanda kimoja, inaweza kawa vimeibuka 10. Kwa hiyo katika hivi 10, kinachokufanya uzidi kubaki kwenye system, kwenye mfumo, maana yake ni pamoja na bei zako kushuka. Upunguze ili uweze kushindana kwenye soko. Sasa katika kushindana namna hiyo, maana yake kwamba faida hatuzipati kama ilivyokuwa awali na haiwezekani. Kwa hiyo lazima tuangalie kwamba hizi kodi zinashuka kuendana na uhalisia wa gharama au uendeshaji wa biashara.
Naam, mtazamaji wa Ruvuma TV, tunafika tamati katika mahojiano haya na mkurugenzi mtendaji wa kampuni hii ya Prima Auto Garage Company Limited hapa Songea, ni Mr. John Donasian Njau ambaye anafanya shughuli hizi katika kampuni hii, hususan shughuli za garage na mambo mengine ambayo yapo ndani ya taasisi. Mimi ni Enahad Ignas, ni kushukuru sana kwa kushiriki kwako kutoa tathmini yako kuelekea kipindi cha mwaka mmoja wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Asanteni na kwa heri, endeleeni kutufuatilia kupitia Ruvuma TV Online.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.